Naomba wadau wote wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa tunapata nguvu kazi yenye ujuzi na inayokidhi mahitaji ya soko la ajira. Ndugu washiriki, sote tunafahamu elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ni muhimu sana katika kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi unaohitajika katika kuendeleza na kujenga uchumi wa taifa letu. Kupitia elimu hii tunawapa pia vijana wetu ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali za kiufundi, kuunda bidhaa, lakini pia hata kuwa na wajasiriamali wakubwa. Na wajasiriamali hawa katika ngazi, mmeona jitihada za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeenda zaidi katika mafunzo ambayo yanatolewa katika vyuo vyetu. Vipo vyuo hivi ambavyo ni vya ufundi ambavyo mnavisimamia. Utakumbuka katika hatua ya awali mkiwa NACTE na sasa mmeenda kuwa NACTVET, mnaendelea kusimamia utoaji wa ujuzi. Lakini katika ujuzi huu, hatua ya pili ya serikali ni kwamba sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukilenga hasa ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhakikisha kwamba katika taifa letu tunawaweka vijana na hasa kuwasaidia katika kupata elimu ya kujitambua. Elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ni muhimu sana katika kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi inayohitajika katika kuendeleza uchumi wa taifa letu. Na tutahakikisha kwamba katika mafunzo ambayo yameendelea kutolewa wote wanaweza kushirikishwa na kutolewa na kupewa elimu. Lakini katika elimu hii itawafanya wao wawe washiriki wazuri katika ujenzi wa taifa, lakini pia kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja na hata taifa na bara zima lote la Afrika na ulimwengu. Kupitia elimu hii pia tunawapa vijana wetu ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali za kiufundi ambazo zinasaidia kwa namna mbalimbali, lakini itasaidia pia kukuza ajira kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa ya ajira na hili changamoto kubwa ulimwenguni. Sasa changamoto ya ajira tunaweza kuitatua tu pale ambapo tutakuwa na mipango madhubuti na mikakati endelevu ya kuwasaidia vijana wetu wanapoweza kufika katika vyuo wapewe stadi ambazo zinawasaidia kuweza kukuza ujuzi, lakini pia kuwa na maarifa na ubunifu utakaoweza kuwasaidia wao katika kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kukuza ujuzi wa kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinalikabili taifa.
Mbiu ya maonyesho haya ilikuwa ni kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa nguvu kazi yenye ujuzi Tanzania. Kwa kuzingatia kauli mbiu hii, Watanzania wameweza kuona mchango unaotolewa na vyuo vyetu katika kuandaa rasilimali watu ya kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Aidha, maonyesho haya yanasaidia sana kukuza ushirikiano wa watoa mafunzo na waajiri au viwanda, kwa sababu kupitia maonyesho haya wadau wamepata fursa ya kuona ujuzi, huduma na bidhaa zinazotolewa kwenye vyuo, na kwa jinsi hiyo wadau wanaweza kushauri nini kifundishwe kwenye vyuo na taasisi zetu ili kwenda sambamba na mahitaji ya soko la ajira.
Kwa majina naitwa Jafet Chacha, ni natoka Jema Africa. Kwa majina naitwa Jafet Chacha, ni natoka Jema Africa. Awali ya yote napenda kushukuru kwa serikali yetu na juhudi kubwa zinazofanya na serikali na sisi kuweza kuinua uchumi wetu kwenye banda letu la Jema Africa, kwa kutambua kwamba tunaenda kukizi mahitaji ya nchi yetu inahitaji nini. Mosti waziri amezungumzia kwetu kwenye upande wa magari kwamba tunakuja na kozi ambayo kiukweli tumeshaizamiria, tumeshaandaa mitaala yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vitu ambavyo ni adimu kwa ajili ya kuweza kusaidia ujuzi wa magari. Kwa sasa hivi magari yamekuwa ni changamoto, mafuta yamepanda bei, ukarabati umekuwa mgumu sana. Sasa kupitia kwetu kampuni yetu ya Jema Africa na kitengo chake cha Jema cha chuo, tukaja na kozi ya IC, ya kozi ya automotive. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza wataalamu ambao watakuja kukizi matakwa ya kisasa ya magari yetu ya sasa hivi, ambayo most ya magari yetu sasa hivi yanatumia umeme, gesi na wataalamu wengi unakuta hatuna. Sasa sisi kama Jema tukaona ni vizuri sana tujikite kwenye utaalamu huo wa kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu ambao wataweza kuenea nchi nzima. Kwa hiyo tumekuja tumeungana wenzetu JICA na Toyota kwa ajili ya kuweza kusupply hii kozi Kwa ajili ya vijana wetu wa Kitanzania kutoa elimu ya Kitanzania. Hata gari yetu mpya zinazoagizwa kutoka nje, magari ya kiserikali, magari ya watu private makubwa, yaweze kutengenezwa hapa hapa nchini, na pia kuweza kuuza vifaa vyote vile ambavyo tulikuwa tukiagiza nje ya nchi, Dubai, wapi, viweze kupatikana ndani ya kwetu Tanzania kupitia sisi Gema Africa kwa kushirikiana na serikali.
Mimi naitwa Elfas Masudi Nguka, ni project coordinator wa Gema Africa Limited. Gema Africa ni groups of company ambayo tunadili mambo ya trades na education. Kwenye education tunatoa course ambazo ni unique, yani course ambazo vyuo vingine mara nyingi hawatoi, lakini hata wakitoa tunatofautiana kwa kitu kidogo tu, na kitu ambacho tufanya tunatofautiana na vyuo vingine, sisi tunaangalia sana jamii. Jamii inahitaji nini kulingana na maeneo ambayo tupo. Tuna kozi ya madini. Madini kinachotubeba kwamba tumeangalia jamii. Tuna mpango wa kuassemble kompyuta pale pale, ambazo kozi zingine wanafundisha ICT lakini hawana mpango wa kuassemble kompyuta.